Pape, ndugu yangu, uko poa ndugu yangu?
Niko poa sana.
Uzima upo rafiki?
Uzima upo, namshukuru Mungu.
Heri kabisa.
Heri, lakini tunakonda.
Eh?
Tunakonda.
Kwa nini tena?
Simba inatukondesha kaka. Kaka tunakonda. Akasemaje? Anasema kama una moyo njoo uwanjani, kama una moyo baki nyumbani. Tunaumia sana.
Kuna namna mnaumia.
Kuna namna tunaumia.
Bwana, tuanzie hapa. Zimefanywa sajili na kandarasi mbalimbali za maingizo mapya ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tumeona golikipa ametambulishwa kutoka taifa la Niger, lakini vile vile Nickson Kibabage ametambulishwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Toure naye pia ametambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lihaba, lakini tukifika mpaka majira ya saa 4 bado tena mnyama tena anaendelea kupasua vichwa vingine ndani ya ardhi ya Tanzania na sajili za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Naona mabadiliko ya hali ya juu yanafanywa na kikosi chenu kuelekea kwenye michuano ya kimataifa.
Mimi kwa mimi ninavyoona kwa Simba yetu na kikosi chetu, hakuna mchezaji ambao anakuwa ni mbaya anapokuja Simba. Hakuna mchezaji ni mbaya anapokuja Simba. Ila ni namna gani sisi tutalinda wachezaji wetu basi.
Ni namna gani?
Tutawalinda wachezaji wetu.
Kivipi tena?
Unajua ndugu zangu, wachezaji wamekuja wengi sana ambao ni wazuri, wakina Chikwende alishawahi kuwika huko kwenye timu yake, akaja Simba akafeli. Kwa nini anafeli? Wachezaji kuna mikakati fulani nje ya uwanja. Sawa, kwa sisi ambao tunajua mambo kama hayo, ni namna gani ushindi unapatikana vipi, tunajuaga sisi mashabiki. Sasa wachezaji wameletwa ni wazuri, lakini tutawalindaje? Tutawalindaje wachezaji wetu? Na viongozi watashirikiana na sisi kwa ajili ya kuwalinda wachezaji wetu. Wachezaji ni wazuri, wanakuja wachezaji hawafai, lakini wakitoka hapa kinashema ni mkondo, wakitoka hapa wanaonekana kule wanafaa, wanawika. Umeona? Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba ni jinsi gani tutawalinda wachezaji wetu. Wachezaji tunasajiliwa ni wazuri, tutawalindaje ili wakae katika ubora wao? Tumeona Budo anawaka, Budo ni mzuri, anateleza. Umeona bwana? Ila mwisho wa siku anakuja huku Budo hatumuelewi, analuka tu. Ni nini kina kitu? Ndio maana tunasema kwamba viongozi watuachie na sisi, sisi tunaweza. Sisi pia tunaweza. Yaani sisi mashabiki kama mashabiki tunaweza kufanya jambo mpaka wachezaji wetu kawalinda, wakakaa kwenye yao nzuri mpaka akachukuliwa nje ya nchi. Sakho si huyu hapa alikuja Sakho alikuwa ni mzuri, alikaa Sakho kwa muda mchache. Sakho akaonekana si Sakho tena. Baadaye Sakho alivyorudi kwao, alivyorudi tena Tanzania akafunga goli akafanya hivi. Kunyunyiza kwamba kuna mambo huwa anafanyika hapa, tujaribu kuwalinda wachezaji wetu. Wachezaji tunaitwa ni wazuri. Kibabage ni mzuri, ila moja tu sehemu ambayo mimi kidogo kinanipa kasi kwa upande wangu mimi, Chota Chama.
Sawa, tukakuwa namna gani?
Yaani mimi mchezaji, yani kama shule na marafiki, yaani mpaka unamlisha mchezaji ambao ametoka Simba tukamwona sisi ni mzito hatufai, akaenda Yanga, umeona, akatoka Yanga na Yanga alikuwa anaingia sabu, alikuwa aanzi, anatoka Yanga anaenda Singida, Singida pale anaondoka pointi. Leo hii unamrudisha nini shida? Ndugu zangu, lazima ukweli, unapomrudisha mchezaji kama yule umefeli.
Tena unamrejesha Chama ndani ya kikosi, mmefeli wekundu wa Msimbazi.
Tumefeli Chama, tumefeli. Kuna mchezaji ambao unaweza ukaniambia kwamba alikuwa ameenda Yanga mpaka anarudi Simba, performance yake ikawa ni ile ile. Sawa, ni Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi alienda Yanga kwa sababu yule bosi wao wa Yanga marehemu, sawa, Manji alimtaka kwa gharama yoyote, akaenda akala hela zake, akala hela za Manji, akarudi Simba akakiwasha. Nashukuru sana.